Salama vipi lakini?
Anzia
Salama salama
Mambo
ulipo.
swala shwari shega.
yanaenda. Huu utulivu unaongelea vipi? Maana watu wametulia kama vile hamna kinachoendelea hivi.
Watu wako kimya.
Mimi nimeipenda hii.
Hii unakimbiza mwizi kimya kimya.
Hiyo ndo sasa.
As if nothing happened.
Hii ndo, yani hilo ndo alichosema. Mwizi anakimbizwa.
Kimya kimya, usipige kelele.
Kimya kimya.
Yaani wewe usijifanye unajua sana wala nini. Watu waongei.
Kinyere kinyere.
Sasa hivi hamna kupostiana, hamna nitumie hii. Yaani ni hakuna anayetaka. Hata yule aliyeshinda yeye yuko
Kimya.
yaani kashinda asilimia 97.8.
Huwezi kujua.
Alafu yuko hivi.
Lakini po amenyuti kimya.
Ya Mungu mengi.
Hawa jamaa sio wa kawaida.
Imekushangaza hii hali ya mwaka huu Gerard, eh? Maana tunazungumzia miaka kadhaa iliyopita wakati kama huu bwana,
Uhakika
Hembelu hembelu.
hizo hembelu hembelu.
ishaisha.
Lakini sasa hivi watu
Watu wako kwa fundi saizi wanashona misuti tu.
Yaani hawa jamaa wenye chama chao, yani ase hiki chama ni chama cha kihafidhina. Yani very conservative.
Conservative Party.
Yaani unajua watu wale wakumbuke hicho kitu. Ndio nimekigundua sasa. Yaani kweli they are very serious. Yaani hawaeleweki. Yaani hawaeleweki. Alafu mambo mengine yanaendelea kama kawaida yani. Jana unaona kama juzi unaona kwenye sherehe kama sio wao.
Kabisa.
Kuna watu wako pale wanachanga lakini mioyo yao inafuata. Unasikia si baraza la mawaziri imetoa 360 lakini tu tu tu.
Na kuna wengine pale wanatoa michango lakini roho zinawauma.
Sana.
Lakini all in all safari wameweza. Yaani wameweza kutengeneza siasa ndani ya siasa. Hii ndio siasa ndani ya siasa Salma hii. Yaani kwanza unachukua yani. Yaani wewe unachukua attention. Wameweza.
Una grab.
Wameweza kuchukua attention. Da! Hata kama ulikuwa hujui au ufuatilii utajikuta unafuatilia.
Unafuatilia. Yaani unafuatilia. Unajua zamani kabisa.
Na hicho ndio muhimu kwenye siasa.
Unafuatilia na kwa msimulizi.
Umeona? Kwa sababu utajua mpaka kuna mtu alikuwa hajui umuhimu wa diwani. Leo hii madiwani wamekifanya Chama cha Mapinduzi kubadilisha utaratibu.
Utaratibu
Kweli.
Lakini mimi Musa, katika makuzi yako diwani ulikuwa unamjua wewe?
isivyotarajiwa. Hapana.
Ulikuwa na Musa, ulikuwa una habari na diwani wewe?
Sina habari wala nini.